Moja katika kaunti ya Kisii inasononeka baada ya mwili wa mpendwa wao kuzuiliwa kwenye makafani kwa wiki 3 sasa. Mwandishi wetu Crispin Otieno alitembelea familia hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ni mwendo wa saa 6 mchana tunapofika katika kijiji cha Riamotinga, maeneo ya Bonchari, kaunti ya Kisii. Zaidi ya wiki 3 sasa, wanakijiji wamekuwa wakifika hapa kuiliwaza familia ya Bernard Makori inayoomboleza kifo cha kifungua mimba huyo aliyeaga ghafla jijini Nairobi na mwili wake kukwama katika makafani ya Chiromo. Kwa kawaida, hema kwenye boma linaloomboleza huwepo kwa chini ya wiki moja tu, kisha mazishi kufuata. Licha ya mchango wa kugharamia bili ya shilingi 450,000, wanakijiji hawa wamechangisha shilingi 50,000, mchango ambao ni tone baharini.
Tangu mama yake alikufa, walikuwa wadogo, mmoja alibaki na miaka 8, wawili alibaki na miaka 6, wa mwisho akabaki na miaka 4.
Wakati alikufa, wanakijiji na marafiki wengine wamekuja kunisaidia, lakini hatujafikia bili. Mchango yenye ilifanywa jana ni 50,000. Hivyo hizo zingine hazijafikiwa.
Sasa hata nyumba hakuna nyumba ya nini tutasika yeye. Kwa kimila tunasika nyumba ya nini yake. Hii ni nyumba ya baba yake na hii ya mdogo. Sasa tunaanza kujenga ile inakwama.
Hapo kesho wakazi wa kijiji jirani watakesha hapa hadi pale mwili wake Makori utakapofika kijijini, kwa mujibu wa mila ya jamii ya Bagusii.
Tumeshindwa namna ya kukamilisha ile nyumba na hali ya hospitali bado imetulemea na Mochari. Tunaomba wahisani wote wenye nia safi watusaidie, tuanzie viongozi waliochaguliwa na wale ambao wanatafuta viti wote watusaidie ili tukamilishe hii nini sherehe ya mwisho ya marehemu Bernard.
Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.